Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Leo nimeamua kumtembelea mdogo wangu Yusufu Bundala kuja kuyazungumza mengi yale ambayo yanajiri kwenye engo za kifootball, engo za kisoka. Young Africans jana alimtambulisha Moussa Balla Conte, Simba Sports Club wapo kimya, ikisemekana kwamba Moussa Balla Conte alikuwa na muhitaji wao, Young Africans wakapita naye kama kipanga. Shwa! Bana, mdogo wangu Yusufu, mambo vipi? Kameramani?
Ah, mambo yanaenda vizuri, namshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kabisa?
Ya.
Mbona kama umepoa sana?
Amna, mimi niko
Unacheka, umefurahi.
Acha nongwa bana.
Unafurahishwa na nini?
Eh?
Eh?
Apigwa za uso afu kama uelewe.
Au sio?
Eh.
Bana, kameramani tulikuwa kuna ugumu mpaka tunaanza, lakini sio mbaya. Bana, Moussa Balla Conte amemtambulisha kwa upande wa Young Africans, lakini Simba Sports Club wao wanaonekana kuwa kima kwenye usajili, ikisemekana wamepigwa kikumbo. Sijui umenielewa, lakini sivyo tena. Afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe na mwenyewe aliposti kuhusiana na Zimbwe Junior Shabalala. Nadhani pia uliona hicho kitu. Ikisemekana kama ananukia nukia akitoka Misri kuja kusaini. Tuanzie kwa Balla Conte. Simba Sports Club ukitizama wao walifeli wapi?
Ah, mimi nafikiri Simba bado ana ile shida yao ya miaka nenda rudi. Niliwahi kuzungumza kwamba katika sehemu ambayo Simba wanafeli ni kwamba wakisha muapproach mchezaji kwamba sisi tuna milioni 500 tunakuhitaji. Aidha mchezaji akataka ile hela iongezeke ama timu ambayo anatokea ikataka dau kubwa zaidi ya hilo, Simba kurudi tena wakaongeza hiyo hela, ndo shida ambayo inaanzia hapo. Sasa hapo ndo ambapo wanapigwa gepu na Young Africans. Yaani wanapigwa makonzi huko wanajiona. Anachokifanya engineer ni kuwafundisha namna ya kusajili wachezaji bora.
Tunafanya hivi.
Tunafanya hivi. Engineer akisha muhitaji mchezaji, akaona kabisa huyu anafiti kwenye timu yangu, yuko radhi kuweka pesa yoyote ambayo mchezaji anahitaji ili aweze kumpata. Na of course kwa amekuwa akifanya hivyo, nafikiri ndio kiongozi katili zaidi kwa hivi sasa ligi kuu. Amekuwa akifanya umafia mbele ya timu kubwa kubwa. Kwa hiyo nafikiri kwangu mimi Simba bado ana hiyo changamoto, na changamoto iliyopo ni kwamba wakati wewe una kamati ya usajili, mwenzako ana kiongozi wa usajili.
Wakati wewe
Una kamati ya usajili, mwenzako ana kiongozi huyo wa usajili.
mmoja Kwamba kinachoonekana pale Simba Sports Club kuna mikono mingi wakiwa wanamtaka mtu, kwa hivyo simu zinakuwa hazitoshi.
He, kumbe umenielewa vizuri. Yaani shida iliyopo ni kwamba kila mmoja anaonyesha mchezaji wake kwamba bana huyu anatufaa, kwa hiyo ikitokea bana mimi nikakuletea mchezaji ni mzuri, sema yani kunakuwa kama wanabishana fulani, wanakinzana. Lakini Yanga anachokifanya kwanza ni kumapproach mchezaji. Yaani wanamtafuta mbadala wa yule ambaye yupo kwenye kikosi cha kwanza kabla ya kuachana naye. Young Africans hadi hivi sasa wanahusishwa kuachana Khalid Aucho. Na kwa aina mchezaji ambaye wamemleta, ikiwa Khalid Aucho ataondoka, maana yake huone hilo pengo kwa sifa ambazo Moussa Balla Conte anazo. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambavyo viongozi wa Simba pia wanapaswa kujifunza kulingana na hiki ambacho Engineer Hersi Said anakifanya. Ukitaka kuwa timu bora lazima uwe na wachezaji bora. Ukihitaji mataji lazima uwe na wachezaji wenye hiyo class ya kuweza kukupa mataji. Young Africans ana wachezaji wa kukupa mataji misimu karibia 10 mfululizo inaenda. Na ndio maana amekuwa akitawala soka la Tanzania kwa sababu ameshaamua kuwekeza kwenye mpira. Anachokifanya tu ni kuleta wachezaji na unaona kile ambacho anakitoa. Kwa hivi karibuni niambie ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa Young Africans na hajawa na hiyo klasi kubwa kweli kweli?
Ni wachache sana.
Ni wachache. Na Simba kuna baadhi ya wachezaji wanawaacha, akienda Yanga anaanza. Maana yake Simba bado ana matatizo ya kifamilia ndani ya uongozi. Yaani uongozi pia una matatizo yake.
Wana migongano yao wenyewe.
Ehe, sasa hiyo migongano inakuja kuleta athari hadi kwa wachezaji.
Sawa.
Leo rasmi Debora Fernandez Mavambo ameaga. Na kinachonishangaza, why not mchezaji anaaga kabla ya timu kutoa taarifa?
Na timu inavyoonekana pia kama bado haijatafuta mbadala wake.
Ehe, bado hajatafuta hadi hivi sasa ina mbadala wa Ngoma. Inaye?
Hakuna.
Kuna mbadala wa Okejepha?
Hakuna.
Zimbwe ndo huyo, Valentine Noma ndo huyo.
Mbadala wa Kagoma mwenyewe pia hakuna. Kagoma akiwa nje yule kwa nje, shughuli pevu.
Kwa sababu Omari Omari tayari ameondoka. Kwa hiyo Simba kuna changamoto kubwa, sio kwamba huu kimya uliopo ni kwamba hawahitaji kuwa na kelele kelele ama hawahitaji kutambulisha, lakini hadi hivi sasa kwa taarifa ambazo zipo, Simba bado hakuna lugha moja kwenye uongozi, kwa maana ya uongozi pamoja na Bosi.
Wewe unadhani wewe binafsi Deborah Fernandez ni ulikuwa wakati sahihi kwa kuondoka Simba ama alikuwa anahitaji muda kidogo?
Yaani kwa namna ambavyo nilikuwa namtazama Deborah Fernandez na namna anavyocheza pale Yanga anaanza bila wasiwasi.
Young Africans.
Young Africans ile pale Deborah Fernandez Mavambo anaanza.
Sasa Simba kuna shida gani?
Shida ipo ni kubwa. Kwa sababu asilimia kubwa ya usajili ambao Simba ameufanya msimu huu ambao umetamatika ndio ulikuwa scout bora kwa hivi karibuni ambao Simba ameifanya.
Wamefanikiwa kuifanya.
Yes. Asilimia kubwa ya kikosi ambacho amekileta msimu huu ni wachezaji karibia watano tu ambao walikuwa misimu iliyopita ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini wengine ni ambao wamekuja msimu huu, kina Steven Desse Mukwala, wachezaji kama kina Deborah Fernandez Mavambo, wachezaji kama kina Yusuf Kagoma, Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue, Musa Pinpin Camara. Hao ni wachezaji ambao wamesajiliwa dirisha kubwa msimu ambao unaanza, si ndio? Sasa imagine hao wachezaji ambao wamekufikisha kwenye hiyo hatua ya michuano ya kimataifa finali, na kwa asilimia kubwa ni kama walikuwa na uwezekano wa kuendelea kukuonyesha kila alichonacho, alafu unaanza kuachana nao ikiwa bado hujapata mbadala wao. Nini ambacho unakihitaji? Yanga anapofanikiwa ni kweli Yanga anaacha wachezaji wake muhimu, lakini tayari ameshahakikisha huyu anayetoka na anaingia wako kwenye level moja.
Kuna replacement. Na hawaachi wachezaji wengi, wanaachwa wawili watatu kwa wanafanya replacement ya mchezaji.
Aucho kama ataondoka huyo hapo Conte.
Conte huyo hapo. Sawa.
Sifa ambazo yuko nazo Conte hazitofautiani sana na kile ambacho Aucho alikuwa anakitekeleza, japokuwa kwenye sifa ni wachezaji wawili tofauti. Musa Balla Conte ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kuilinda back four kuliko Khalid Aucho. Yaani naweza nikasema sasa Musa Balla Conte ndo mbadala sahihi wa Yannick Bangala kwenye ubora wake.
Yes, nilitaka kugusia hicho kitu. Yannick Bangala.
Kwenye ubora wake. Lakini sifa pia ambazo yuko nazo Musa Balla Conte, kama umemtazama Serge Pascal wao wa Jonas Mkude kwenye ubora wao, kwenye aina za pasi ambazo walikuwa wanazipiga, basi ndo yule pale.
Yes. Kakamilika huyo.
Yule ndo yani yule kopi ya Bangala, kopi ya Serge Pascal wao, alipo pale ana kila kitu. Ni namna tu ya Yanga kuamua kumtumia aweze kuwapa alichonacho.
Yusufu, unadhani pia kwa upande wa Zimbwe Junior endapo kama akaelekea Young Africans itakuwa ni muda sahihi kwa yeye kuondoka Simba ama Simba itakuwa ameteleza sehemu fulani kwenye kumbakisha Captain Zimbwe Junior?
Ilikuwa ni kama masiala, lakini hatimaye naanza kuamini kwamba Simba msimu huu ni kama wanachukuliwa kila kitu alichonacho. Yaani mmepokonywa taji na sasa hivi tena mnapokonywa wachezaji wenu muhimu. Kosa ambalo Simba lilifanya kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwanza ni kumwacha Valentin Nouma. Kwa hadi hivi sasa Zimbwe Junior anajua kwa namna yoyote Simba hawana beki namba 3. Mimi ndo chaguo la kwanza na mimi ndo wa kuamua Simba inipe kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo Zimbwe ana hiyo faida kwamba ili nibaki lazima muilete hii pesa ambayo mimi nahitaji, ambayo tayari Yanga wameshafikia, yani tayari Yanga wako tayari kuitoa. Kwa hadi hivi sasa Zimbwe ni heshima tu, hadi hivi sasa Zimbwe hajatambulishwa Yanga, ni heshima tu ya Zimbwe kutokana na ile heshima ambayo alipewa wakati yuko Simba Sports Club, lakini hadi hivi sasa Zimbwe alipaswa kuwa Young Africans. Kwa hiki kinachoendelea hadi hivi sasa ni kama Zimbwe anawaheshimu, hata kupoteza kwamba anaenda kwenye pre-season Misri kule hajasaini na Simba au Yanga, ni kuwaheshimu Simba. Kwa Simba hadi hivi sasa bado anajiuliza sehemu ambayo pia wanafeli. Kwa Zimbwe ni mchezaji ambaye tayari hivi sasa anahitaji pesa kiasi kadhaa, ameshakitaja. Simba bado anajiuliza na tayari Yanga amefika.
Wamefikia dau la kutosha.
Amefikia, yes.
Lakini huu hauwezi ukawa kama ni usajili wa kukomoana. Nakumbuka Young Africans pia wali kwenda wakamsajili kwa upande wa Clatous Chota Chama, lakini baadaye Chama hakuonekana akiwa na wasaa mzuri zaidi kama ule ambao tulikuwa tunauona wakati yupo Simba.
Sahihi.
Kwa Zimbwe Junior isije katokea hivyo tena kwa upande wake.
Ya, nafikiri Chama wakati anaondoka Yanga age yake ilikuwa inaruhusu, kwa maana wakati anaondoka Simba tayari alishafanya na mashabiki wakawa hawana cha kumdai. Lakini pia umri wake ulikuwa unaakisi kwamba hata kuondoka kwake ndani ya Simba ilikuwa ni maamuzi sahihi. Lakini anaondoka Zimbwe ambaye ndo beki bora Tanzania kwenye eneo la namba 3 kwa wazao hata wageni. Ndo mchezaji ambaye tayari ana dauti kwenye kile ambacho yuko nacho. Kwa Kwa hiyo ni mchezaji muhimu ambaye alikuwa anaanza kwenye kikosi cha Simba. Unapompoteza mchezaji kama huyu na bado hujapata mbadala wake, maana yake hilo ni pengo kubwa sana kwenye kikosi chako. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Zimbwe akienda timu yoyote ligi kuu hapa anacheza vizuri na anaanza vizuri, na hata pale Young Africans hakuna kumfanya Zimbwe akaanzia benchi kulingana na kile ambacho yuko nacho, lakini pia kulingana na mahitaji ya Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi Simba wanapaswa kuangalia namna gani ambavyo wanaweza akawa najibu haya maswali ambayo wanaulizwa na Young Africans. Kwa sababu hadi hivi sasa mashabiki wamenyamaza, sio kama hawajui kinachoendelea. Na kwa asilimia kubwa hivi sasa mashabiki wanajua mpira sana. Yaani unaweza ukaweka kwenye level moja mkawa mnabishana kwenye hoja vizuri tu. Kwa hiyo hiki anachozungumza Ahmed Ally, akumbuke pia kuna maisha baada ya usajili kutamatika. Kama wachezaji hawajawa kwenye hiyo level ambayo anaizungumzia yeye Caicedo, mashabiki watarudi kumuuliza.
Anaizungumzia yeye wakina Kaisel.
Na hadi hivi sasa mashabiki wameshaanza kuzoea maneno ya Ahmed Ally, kwa sababu inaenda misimu ya tatu anazungumza wachezaji, lakini wakija Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Simba hadi hivi sasa kuna asilimia ameanza kuwakosa wale wachezaji muhimu ambao walikuwa wanawahitaji, kwa sababu mchezaji kama Fei amehusishwa kwenda Simba, hadi hivi sasa amemkosa.
Mpaka anaambia tutakupiga safari hii.
Mchezaji huyu Musa Barakonta amehusishwa kwenda Simba, amemkosa, na wachezaji wengine. Kwa hiyo hizi ndio nyakati za kuwapata wachezaji bora. Sasa kama huwapati, unategemea kupata nyakati zipi?
Yusuf, pengine tuzungumze na hili. Ni kwanza kuteteleka ni baada ya kumwachia Luis Jose Miquissone akaenda Ahli, lakini pia alivyokuja pia akaondoka na Chama ndo kabisa Simba Sports Club kaja kupoteza dira moja kwa moja. Nakumbuka Young Africans wao waliachana na Bangala, kina Fiston Mayele, kina Faila Sufi, lakini Young Africans bado ikaendelea kuwa katika msimamo wake, ikaachana na makocha ambao walikuwa kutumainiwa zaidi, Nasreddine Nabi, wakina Miguel Gamondi na wengine wengi, lakini wanabadilika, bado Young Africans inabaki katika msimamo wake. Siri kubwa labda katika hiki ambacho kinaendelea Simba na Young Africans ni sehemu gani?
Siri kwanza iliyopo ni lugha moja kuanzia kwenye uongozi, technical bench hadi wachezaji. Hakuna mkubwa pale Yanga. Wote wako level moja.
Level moja.
Wote wako kwenye nia ama wapo kwenye malengo ya kuifanya Young Africans itoe mataji. Hiyo sehemu ya kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho wanafanikiwa ni kwenda kufanya sajili bora ambazo zinakuja kuleta matokeo chanya ndani ya klabu. Yaani kama ambavyo nimezungumza kwamba Yanga wamemwacha mchezaji kama walimwacha mchezaji kama Bangara Aucho akacheza vizuri, si ndio?
Bangala. Of course.
Wameachana na Faisal Salum Fei Toto, Azizi akakiwasha, si ndio?
Aziz Kaka Zima.
Wakaachana na Juma Shabani Sudaya Pemba akaingia Yao Kouassi Attohoula.
Juma Shabani Soda ya Pemba kama nakumbuka hiyo. Wakamchukua ya Kwasi Atola.
Wameachana na Joyce Lomalisa, amekuja Chadrack Boka, sasa hivi Israel Patrick Mwenda. Kwa hiyo unaona sehemu ambayo walikuwa wanafanikiwa, lakini Simba aliondoka Luis Jose Miquissone, akaja Peter Banda, akaja Duncan Nyoni, si ndio?
Nakumbuka hiyo.
Ameondoka si Meddie Kagere, si akaondoka John Raphael Bocco, akaja kina Bibu Kiombo, akaja kina Jobe, wakaja si kina Michael wapi.
Boko, yes. Akina Jobe, Kobran.
Anaondoka mchezaji kama kina Gerson Fraga Vieira, amekuja wachezaji gani tena? Tadeo Lwanga amekuja kina Nasoro Kapama, si kwenye eneo la
Kina Sawadogo kwenye eneo la kiungo.
nini sasa yani kivipi hapo unakwenda kujifananisha na klabu kama Young Africans?
Baba Karzan. Kwa hivyo yani hapo ni kwamba Simba Sports Club wanafeli kwenye tunasema kubadilisha kwamba nani anaweza kufanya replacement kwa huyu ambaye tunamtoa.
Engo ya kuleta yani kufanya maamuzi ya kuachana na mchezaji kabla hujapata mbadala wake. Hiyo ndio sehemu ambayo Simba walikosea ama wanaendelea kukosea hadi sasa.
Lakini tumalize na hiki. Inasemekana pia tajiri ni kama amezila hivi kwenye swala kutoa milungula watu wafanye sajili.
Ni za ndani hizo na kweli zipo, kwa sababu hadi hivi sasa anataka kujua hatima ya milioni 80 kipi ambacho kimefanyika. Yani yeye kama yeye anataka kujua kwamba je, wale wananilipa mimi, yani nanufaika vipi kwamba nalipwa hii milioni 87 na yani narudije, wananilipa, sioni maendeleo chanya ambayo labda naniingizia mimi kutokana na hiki ambacho nakitoa.
Anataka kufahamu hivi. Wananipiga au nini? Anamaanisha kama Simba, yani Mo Dewji hanufaiki chochote na Simba.
Kwa tafsiri yake ndio, kwa tafsiri yake. Lakini je, ni kweli Mohamed Dewji anufaiki na Simba? Na kama anufaiki, why not ameendelea kuishikilia hadi leo? Wako matajiri ambao wanaitamani Simba hadi leo. Hata yule Jairuti leo Mohamed Dewji akatoka, Jairuti anaichukua Simba vizuri. Na Simba ndo timu ambayo inahusishwa na wachezaji wengi lakini haiwapati. Azizi alikuwa ni wa kucheza Simba yule.
Kwa maana Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula, Musa Barakonte, Victor Adebayo ambaye alikuwa Singida Black Star. Wote ni wachezaji ambao walipaswa kucheza Simba.
Nakumbuka hadi Trabitra yule beki.
Yes. Lakini Simba wanapofeli ndo hapo. Hapa sana vitendo hamna.
Wanazungumza mengi.
Lakini Yanga usikii. Lakini wanaenda kwa vitendo. Kwa lazima turudi kwenye misingi ya mpira. Ukitaka kufanikiwa, njia zipi ambazo zinatumika kuweza kufanikiwa? Kwa maana ukitaka kupata mataji, ni vigezo gani ambavyo unapaswa kuwa navyo ili kuweza kuyapata mataji?
Lakini matarajio yako kwa kikosi cha Simba katika msimu ujao?
Matarajio of course kwa asilimia kubwa sana bado unaiweka kwenye level moja ya kwenda kushindana na Young Africans, kwa sababu mbali na kuwa imeacha wachezaji wake wote muhimu, lakini si wale key players ambao walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza.
Of course.
Kitu pekee ambacho watapaswa kutujibu ni je, hao wachezaji ambao watakuja watakuwa kwenye hiyo klasi zaidi ya wale waliopo ama ni ama watakuwa kwenye huo uwiano, ni kitu pekee.
Watakuwa wanashabihiana.
Kwa hivi sasa hatupaswi kuwahukumu sana, kwa sababu inawezekana tukawahukumu kuachana Fabrice Luamba Ngoma ama Deborah Fernandez Mavambo na wakaleta wachezaji vyuma. Kwa mfano hivi sasa tunawalaumu Simba kumkosa Musa Barakonte, si ndio? Lakini ikitokea wamempata Mamadou Kamara yule wa LC Berkane tunawapongeza. Kwa hiyo sitaki tuwalaumu sana, lakini lazima wajue misingi ya mafanikio ni ipi.
Shukrani sana.
Asante.